Ecclesiastes 5 mstari wa kwanza hadi wa tano. Nataka kuongea maneno yenye tunaifanya practical na yenye tunaifanya theory. Nataka kusoma namba 1. Semaga ũgĩtonya nyũmba ya Ngai nĩ ũndũ kwĩnyihia kũigua ndeto ciake nĩ kwega gũkĩra igongona rĩrĩa rĩrutagwo nĩ irimũ, tondũ itimenyaga nĩ ũũru ireka. Ati uwe unanyenyekea ama uwe na heshimu, sababu wakati unanyenyekea kuingia mahala pale, hiyo ni ishara unaonyesha kuingia kwa nyumba ya Bwana. Wakati tunasoma maandiko, hiyo nimesema ni theory. Ndio tunasoma tu, atunyemelee kuingia kwa nyumba ya Bwana, kwa maana kuingia mahala pale kunao baraka. Lakini practical, ukiingia kwa nyumba ya Bwana mahali neno la Mungu iko, first of all, switch off the phone. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka tufanye practical. Unazima simu wakati unaingia kanisani. Ukifanya practical mara tena, haufai kupigia watu wote makelele, nani ama nani. Kuna wale watu wamezoea wakiingia kwa nyumba ya Mungu, ndio amesoma maandiko, hiyo ni theory, na theory those are words, hiyo ni maneno, lakini practical hiyo ni action. And action talk louder than words. Ndio umesoma, unafaa kunyenyekea ukiingia nyumba ya Bwana, lakini wewe mwenyewe ndio simu yako nalia kwa nyumba ya Mungu wakati mhubiri anapeana neno. Wewe mwenyewe ndio una interrupt watu kwa nyumba ya Mungu na makelele. So hata kama nasoma neno unaichukulia tu ikiwa theory, lakini practical hautaki. Asifiwe Bwana. Na watu wengi sana maneno ya theory wanajua sana, hata maandiko wanajua iko wapi, lakini practical hataki kufanya. Theory inakuwaga words, ni kama vile mtu anakwambia anakupenda, hiyo ni theory, but practical they are actions, na action talk louder than words. Hapa nao Mungu anasema mna gani? Ati unyenyekee unapoingia nyumba ya Bwana. Kunyenyekea ni njia gani? Mahala pale ujue ni Mungu anasema anaabudiwa. Uache makelele, uache kuinterrupt watu na simu, watu wengine kuinterrupt na viatu. Najua kuna watu wengine fani sana na ingine mama watu wengine imekaa soswango makoko ko ko mpaka kae chini. Hii kitu inafaa ufanye practical. Kama viatu vinapiga makelele, toa ushike na mkono mpaka mahali utakaa chini. Asifiwe Bwana. Kama ni simu yako, zima simu. Unapoingia kwa kiti ya nyumba ya Bwana, zima simu ikuwe silent. Lakini napata watu wengine sababu ya kukosa heshima mbele ya macho ya Bwana, wale watu hawezi wakafanya practical. Ndio napata na interrupt watu kwa nyumba ya Bwana. Practical inafaa uzuie kila kitu. Pia watu wajue na huyu mtu ameheshimu Mungu, na huyu mtu kulingana na venye amefaa, mavazi yake yanaonyeshana kweli amejua kwa nyumba ya Bwana. Asifiwe Bwana. Lakini wewe vaa mwogo wasi utwambiaga tunaheshimu Mungu. Hapana, hapa sio mahali ya fashion, hapa ni mahali ya kuheshimu Mungu. Number 2, tiga kwaria na ihenya ũtambĩte gwĩciria, na ndũgetĩkĩre ngoro yaku ĩhiũhe kuga ũndũ mbere ya Ngai. Usikuwe mwepesi wa kuongea haraka. Usikubali roho yako iseme kitu yoyote mbele ya macho ya Bwana. Theory, mimi nikibarikiwa nitaleta fungu la 10, nitajenga kanisa, nitamwaga mawe, nitaleta chuma. Fanya practical my friend, hata bila kuongea. Wewe ukibarikiwa kuja mwaga mawe, wewe ukibarikiwa toa fungu la 10, wewe ukibarikiwa funika uchi wa Bwana. Lakini wewe ni mwepesi wa kuongea. Hiyo ni theory, na theory ni chaba. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Theory ni story ya nini? Ya jaba. Lakini practical, those are actions.
Ati wewe ukibarikiwa unatoa fungu la kumi. Wewe ukibarikiwa unajenga nyumba ya Bwana. Wewe ukibarikiwa unakuwa mwaminifu. Lakini watu wengi sana ni wepesi wa kuongea na watimisangi. Hiyo ni theory. Tunataka practical. Mungu ukimuomba yeye mwenyewe hataki hiyo maneno ya theory, anataka practical. Ndio ulisema fanya practical ili Mungu naye akiwa juu mbinguni akubariki. Asifiwe Bwana. Number 3. Tondu ũingĩ wa mĩhang'o nĩ ũtũmaga mũndũ arote, na ũingĩ wa ndeto wonanagia atĩ nĩ kĩrimũ kĩraria. Wingi wa maneno unafanyanga mtu aote, na wingi wa maneno unaonyeshana mtu ni mjinga anaongea. Hapa theory, kuna watu kwa nyumba ya Mungu wanaweza shuhudia usikie kama Mungu anakuja kesho, lakini yale maneno anashuhudia ikifika practical, yeye ni mbaya sana. Some people in theory they are angels, lakini ikifika practical they are devils. Hallelujah. Bwana asifiwe. Ati mtu akifika practical maneno ya kuongea unafikiria huyu mtu ni malaika, lakini maneno ya matendo anakuwa setani. So unataka kusema nini? Wakati kuna theory, we have got what we call darkness. Because kwa theory ni maneno, lakini wakati nakuja practical, hapa kuna kuanga na mwanga. There is light in practical. Because practical is what you call action. Asifiwe Bwana. Kwa hivyo huyo mtu akiongea naongea ukweli, na ile jambo atende, hiyo ndio Mungu anamfurahisha. Na hiyo ndio tunaitanga practical things. They have got what you call actions. Lakini wewe kuongea ni sana naongea, lakini matendo hapana. Unasahau ndoto na pesa, sababu napenda pesa sana. Unaweza ongea sana sababu kuna stress. Tufikirie wewe mwenyewe ati ni Mungu anakuongelesha. Bwana asifiwe. Kwa hivyo yule mtu anaongea sana, hiyo ni theory. Ikifika practical, ile maneno yote ameongea yote ni uongo. Bwana asifiwe. Number 4, rĩrĩa wehĩta mwĩhĩtwa harĩ Ngai ndũkanahũthĩre kũhingia. Wakati umeweka nadhiri mbele ya macho ya Bwana, usikuwe mwepesi wa kukosa kutimiza. Lakini tunasoma hiyo maandiko ikiwa theory. Practical, we are not trusted. Asifiwe Bwana. Hata Jehova akinibariki na kazi ya mikono yako, mimi sitakosa kuingia kanisani. Ukibarikiwa na kazi, theory umesema vizuri sana kwa mdomo yako, lakini wakati umebarikiwa na kazi, mpaka hiyo siku ya Sunday unaibia Mungu, unasema ndio kuna kazi. Practical wewe ni mbaya sana, lakini theory you are very nice, mdomo tamu tamu. Ikifika practical you are darkness. Asifiwe Bwana. Rĩrĩa wahĩta mwĩhĩtwa ndũkanahũthĩre kũũhingia. Wakati umeweka nadhiri, do it practical. Ati Mungu nimesema nitakuwa mwaminifu kwa kazi ya mikono yako. Jehova kubali wewe upewe kazi huko Central Bank, na sababu umesema utakuwa mwaminifu kwa kazi ya mikono yake, unaingia kwa kanisa 6 asubuhi. Hapa ni watu wangapi wanafanya kazi na serikali? Wanaingianga kwa nyumba ya Mungu saa 1, wanaingianga saa 4 na saa 5, lakini wanadanganya mbele ya macho ya Bwana watakuwa waaminifu. Asifiwe Bwana. Usikuwe mwepesi wa kuongea maneno yenye najua Mungu sio wa jaba, lakini nafikiria wanadanganya Mungu hata kumbuka. Fanya practical, nitakuwa mwaminifu. Unaingia kanisa mapema sana na unakuwa makini. Kunao wanaingia mapema sana, walale sana. Asifiwe Bwana. Wakati umeweka nadhiri, timiza. Do it practical. Umesema ukibarikiwa utakuwa mwaminifu na fungu la 10. Unasema ukibarikiwa utakuwa mwaminifu na kazi ya Bwana. Do it practical. Achana na theory. Theory umesoma. Na katika Biblia kwa watu wengi sana, theory they are very good and very nice. Lakini ikifika practical they are very poor. So theory everybody have got A.
Ikifika practical, everybody have got E. Na wote kwa nyumba ya Bwana wameokoka. Kristo ni nani? Kristo ni ndugu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Rĩrĩa wehĩta mwĩhĩtwa ndũkanahũthĩre kũũhingia. Hakuna mtu yoyote ako kwa nyumba ya Bwana hajaweka nadhiri. Wakati uliokoka ulisema utabadilika nini? Hiyo ilikuwa theory. Practical, wewe umekuwa Al-Shabaab kwa nyumba ya Bwana. Theory ulisema wewe umeokoka, lakini practical wewe ndio unapiga watu kwa nyumba ya Bwana. Asifiwe Bwana. Na ulikuwa umeweka nadhiri, mimi nimeokoka, Kristo ni Bwana, nitamtumikia, nitakuwa na upendo. Maneno ya kinywa, hiyo ni theory na ni tamu sana kila mtu akiongea, lakini ikikuja practical inakuwa darkness. Asifiwe Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ako kwa nyumba ya Mungu anaweza kuabiria mbingu mkiwa mmekaa chini. Wacha mtoke kanisani. Ikuja practical. Anaongea dada, yenye tulikuwa tumeongea haitawezekana. Nimepata kama Bwana ametoa pesa yote. Alikuwa amekupea matumaini, unaona sasa mashida yako imeisha. Be good in practical, and practical is godliness. Theory, this one is darkness. Sababu ni maneno matamu matamu, ni kama story anakupea na kio jambo ya ukweli. Rĩrĩa wehĩta mwĩhĩtwa, let us do it as a practical. Tunatimiza venye tumeambia Mungu. Number 5. Ndukanareke kanua gaku gatũme mwĩrĩ waku wĩhie, ona ndũkanauge mbere ya mũraika atĩ uge waku no ihĩtia. Kaĩ Ngai angĩkĩrakario nĩ uge waku nĩ ũndũ kĩ na athũkie wĩra wa moko maku? Usikubali mdomo yako ikosee mbele ya macho ya Bwana, na usiseme ni mdomo wako umekosea. Kwa nini Mungu akasirike na maneno ya kinywa chako na haribu kazi ya mikono yako? Sababu ukishuhudia mbele ya watu inakuwaga theory. Mimi mbele ya Mwenyezi Mungu nitakuwa mwaminifu, nitakuwa nafanya kazi ya Mungu, nitakuwa natoa fungu la 10. Hiyo ni theory. Ikikuja practical, naambia Mungu ta understand. Najua wewe hautakagi ujinga. Mimi sijalipa nyumba, watoto hawajarudi shule, hii pesa hata haitoshi. Mungu, hii mshahara ukiongezea ifike 50K nitakuwa mwaminifu. Kama wewe sio mwaminifu hata shilingi 10 na shilingi 100, sasa utakuwa mwaminifu kwa ngiri moja. Asifiwe Bwana. Usikubali mbele ya macho ya Bwana mdomo yako ikosee ama uongee maneno ukosee Mungu, sababu wewe mwenyewe haujui Mungu anataka practical. Ndio nitakuwa mwaminifu. Wewe ni mwaminifu. Ndio nitakuwa na tii, wewe na tii. Na ndio watu wengi sana kazi ya mikono yao inaharibika. Wananukia wachungaji wameombea vibaya. Hakuna mahali mchungaji ameomba vibaya. Vyole mnakuwaga wazuri sana. Mimi nimeokoka, Kristo ni Bwana, na
Kama na mwili, hata kama watu wengine hawaendi, mimi naenda. Hiyo ni theory.
Huyo mtu ukimkosea practical, ndio utajua action chenye atatake kwako. Haleluya. Pia wewe maneno ya kinywa chako, wacha kuwa mwepesi wa kusema wewe ni mwaminifu kwa fungu la 10. Wacha kuwa mwepesi wa kusema atakuwa mwaminifu kwa kazi ya Mungu. Ikifika practical, unaingia kanisa saa moja, mwezi unaisha. Ikifika practical, unaingia kanisa asubuhi, ikifika saa 5 hata uko na shughuli. Kama umeamua kutumikia Mungu, jitoe kwa mwili wako yote, naye Mungu aliye juu mbinguni akubariki. Wakati Mungu amesema atakubariki, baadaye anaangalia ile kazi unafanya, kama practical you are good. Kwa maana watu wote theory they are very good, lakini practical they are poor. Asifiwe Bwana. Yeye anasema kwa kinywa atakuwa mwaminifu. Hiyo ni kinywa, hiyo ni theory, they are words. Hiyo ni maneno ya kinywa chake.
Ikifika practical anakuwa mkora. Sasa mimi nikiwa mtumishi wa Mungu nitafanya nini? Watu wamekiri mbele ya macho ya Bwana watakuwa waaminifu. Ikifika hiyo ni theory, ikifika practical wanaambia Mungu utaunderstand ile mashida niko nayo. Wewe hutaki mjinga. Sasa nitapelekea kuhani nikose kulipa nyumba. Angalia watoto hawajarudi shule. Hii pesa la udini kidogo, nikipata pesa mingi hiyo mwezi ingine nitatoa. Mungu hataki hiyo maneno ya theory, anataka practical. Asifiwe Bwana. Wacha kusema ati Yesu ni Bwana kama umekaa kwa kiti. Simama ushuhudie. Mwenye ako mbele yako asikie yes, tuwe ushuhuda huo huyo dada amesema Yesu ni Bwana. Ili kesho yake mkipatana na yeye akiwa Gwarama mwambie na sijana ulitoa ushuhuda. Na utasema umekombolewa. Kwani ikifika practical, how are you poor in practical things? Asifiwe Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niseme ni watoto wa Mungu. Jehova hataki maneno ya theory siku hizi tunaishi. Anataka maneno ya practical. Ushuhuda wako ufanane na matendo yako. Ushuhuda wako hiyo umetoa, hiyo ni theory. Nao matendo ile ushuhuda, those are practical. Mungu anataka maneno practical. Vyenye imefaa na vyenye imekaa inaongea louder kwa ile ushuhuda unatoka kwa kinywa chako. Hiyo ndio Mungu anataka siku ya leo, kwa maana maneno ya kinywa ni mingi sana, ushuhuda ni mtamu sana. Je, matendo iko namna gani? Mungu awabariki. Aangazia.